Hapa kabisa siku ya leo tunaamua kuanza na mwanamuziki wetu Harmonize pamoja na Sallam SK. Hawa alikuwa ni mtu na bosi wake, lakini kwa sasa mambo yameshageuka, wameshakuwa ni mtu na adui yake. Mambo yameshakuwa hivyo, hawapatani kabisa Harmonize pamoja na Sallam SK. Huenda hata siku moja wakikutana wawili hivi zaweza ikachapwa ngumi ambazo hatujawahi kuzishuhudia katika nchi hii. Si ngumi za kina Mandonga, itakuwa ni ngumi za Sallam SK pamoja na Harmonize. Na bifu lao limeanza toka kitambo sana. Sallam SK alikataa hadi mkono, tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kwenye msiba wa mke wa Babu Tale. Harmonize aliweza kwenda kule msibani, lakini Sallam SK alikataa mkono wa Harmonize. Unaona ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini bifu lao halijaisha mpaka leo hii. Tunafahamu Harmonize ameweza kutoa ngoma moja ni remix inaitwa Champion. Ameweza kumuimba mle, ameimba kwamba ametoboa mbele ya Babu Tale, ametoboa mbele ya Mkubwa Fella, lakini ametoboa mbele ya Kipala na Asake wa Tandale. Kwa hiyo umeona ni kwamba Kipala ndo Sallam SK. Baada ya Sallam SK kusikia kile kionjo, nadhani jana siku kapteni anaweza kuambia, akawa amemjibu akamwambia amevunja kundi, sasa hivi amekuwa ametengeneza genge la watu wawili ambao ni yeye pamoja na Ibra. Okay, ilikuwa amevunja lebo lebo, ametengeneza kundi. Umeona? Sasa Harmonize baada ya kusikia hivyo, stories zikaendelea hapa na pale, huku na kule. Pia anasema kwamba okay, kumbe bado unanihitaji nikujibu, bado unahitaji nikujibu, unahitaji bifu liendelee. Kwa Harmonize ashajitoa kabisa, yani yeye kama ni bifu basi bifu liendelee kati yake pamoja na Sallam SK. Amekuja kuposti hapa kwenye page ya Instagram ya Harmonize kwenye Insta story, ni ka video fulani hivi kafupi, lakini ukiangalia kuna kashikaji kafupi pia kanakimbia sana, halafu akaandika kwamba nikikukamata, halafu akacheka sana. Kashikaji ukiangalia ni keupe, kwa watu wanatafasiri hako kashikaji keupe, alafu kanakimbia gym, ni ka Sallam SK. Kwa hiyo mambo bado ni moto sana. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kwanza kupost Harmonize kwenye Insta story, halafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments. Kwa hiyo Harmonize anasema nikikukamata, alafu anacheka. Akimkamata nani? Akimkamata Sallam SK. Ipo siku atamkandamiza na kitu kizito, kwa sababu Harmonize simjui ni mtu wa gym gym, alafu Sallam SK haonekanagi gym. Huenda siku akikutana chocho lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea. Harmonize kumbinya shingo mpaka ikasambaa, au Harmonize kubinywa kifua mpaka kikasambaa na Sallam SK. Yote yanawezekana kwa sababu inaonekana hawa watu sasa hivi ni maadui, ni mahasimu. Sasa baada ya Harmonize kuwa amepost hiyo video, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Huyu anasema kwamba nimecheka sana, ila hawa watu vita yao inatupa kucheka na furaha sana. Wasema Harmonize ni mchokozi, lakini acha tuone hii mambo inaishia wapi. Wasema King akikamatwa huyo, Mr. Upara Big Tembo, mmenifurahisha sana siku ya leo. Huyo anasema kwamba hii vita hii ni nzito sana. Sallam SK yeye na kungoja na wewe ujibu baba. Kwamba Sallam SK pia anangojewa ajibu hili bifu linaishia wapi. Wanasema kwamba hana adabu huyu, hana adabu kabisa. Akumbuke huyu alikuwa ni bosi wake, alafu leo hii anasema kwamba nikimkamata kiparandezi, eti nikikukamata alafu kashikaji kikaanguka. Kwa watu wanacheka sana, wanasema Harmonize bana, una mambo yako. Wanasema sasa yeye Harmonize ni mrefu, kuona anajifanya kumtukana Sallam SK mfupi, wakati yeye mwenyewe ni kifupi hicho, alafu anajifanya kuongea mambo kama haya. Wanasema ndio alichobaki nacho kwa sasa Harmonize, hana kitu kingine, ni majungu tu na kuongelea watu. Yaani kifupi tu, muziki umeshamshinda, lakini tu ana force aonekane kwamba bado yuko kwenye game, lakini ukweli ni kwamba muziki Harmonize umekufika zama za kuisha. Wanasema kwamba vijana wapo kazini. Wanasema kwamba mtego huo anaonyesha kwamba hawaogopi, Yaani Harmonize yuko tayari kwa lolote, ndio maana akasema ametoboa mbele ya Sake wa Tandale, ametoboa mbele ya Kipara Ndezi. Sasa da, nimecheka sana kwa kweli. Wasema kwamba umbwa ni huyo Kipara Ndezi wenu, mkome. Harmonize anafanya mnakosa amani, kila kukicha mnamuongelea yeye, kwani aliyeimbwa ni yeye peke yake? Mbona kina Babu Tale hawajaongea? Wanasema kwamba tembo kwenye mbuga yake anakanyaga tu, ndezi hawaponi mwaka huu, mnateseka sana. Nasema anayeogopa Wasafi ni Kiba na hao kina Mavoko, sijui Konde haogopi mtu, wajibu wasijibu ni Mavoko, lakini Harmonize yeye unajua Harmonize wanasema kwamba kuwa na bifu na watu wa Wasafi yeye kwake ni issue kubwa, kwa sababu inamsaidia pia kwenye muziki wake, anaongelewa sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo that's why haogopi mtu, anasema. Huyu anasema kwamba hamna hata atumii nguvu, hamu hata atumii nguvu, anachamba kizungu tu, na mimi napenda haya mambo jamani. Anasema anayeogopa Wasafi ni Kiba tu na wengine, lakini huyu jeshi ni jeshi kweli, yaani yeye kazi yake ni kulipua, unalipuka. Anasema Harmonize, tuzo ya nje ukichukua niite mbwa, akili mtu wangu. Kwamba tuzo ya nje ukichukua niite mbwa. Kwa sababu gani sasa sichukue? Huenda akachukua, au kwa sababu wanadai kwamba Sallam SK ni mtu mkubwa sana kwa kimataifa, kwanza akafanya namna lolote lile, ikawezekana na lolote lile, ikawezekana usichukue kabisa. Usema haya yote kayataka Salamu, sikutegemea kama angemjibu Nchumali. Acha Nchumali ampelekee moto sasa, ili siku nyingine asiwe anafanya huo upuuzi. Salamu hajui jinsi ya hajui jinsi ametu disappoint sisi mashabiki wa WCB. Angemwacha tu na asimpe kiki yoyote. Wasema Salamu na Mange hayo, Salamu ni mge, haiwezekani anajibishana na haka kafupi kaliko fail maisha. Ukiona mtu anajitutumua ukimpoteza ndo anguko lake. Wangapi wameshindana na Simba wakapotea? Haina kumjibu, weka usha tu, kaa kimya. Huyu anasema kwamba maskini Mungu kilichobaki kwake ni kuforce beef tu. Mwenzake Rayvanny tarehe 19 atakuwa perform live Afrima, lakini yeye ni mabifu yasiyokuwa na maana. Wasema sio mchokozi, mtego alioutega amefanikiwa na hakuna mtu anataka amjibu hivyo, ila basi tu Harmonize sema ndo hivyo, anapenda mambo ya mabifu, anapenda mambo ya mabifu. Wanasema kwamba ila Harmonize ana kichwa ni kiburi, hajawahi kumwacha mtu salama. Sasa acha wajichanganye, acha wajichanganye, waone kinachokuja kujiri. Bwana, mimi sio mwongeaji, wewe sijui na maoni gani, wewe comment yako chini sitafute nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.